Mtazamaji wa Jugo Media kwenye kipindi chetu cha swali moja, na siku ya leo nataka nijue nani atategua mtego wangu. Mtego wangu upo hivi. Nataka niwaambie watu kwamba Adam alimdanganya Eva kula tunda kwenye bustani ya Eden, lakini kiuhalisia Eva ndio alimdanganya Adam kula tunda kwenye bustani ya Eden. Sasa nani ataweza kugundua huu mtego? Lakini swali nitaliuliza kitofauti kabisa. Hii ni Jugo Media na mimi ni Ben Kiko. Hivi ukiangalia kwa maisha sasa hivi, kati ya wanaume na wanawake, wakina ni waongo sana?
Wanawake.
Wanawake waongo sana. Lakini ukiangalia kwenye bustani ya Eden pale, Adam ndo alimshawishi Eva kula tunda. Sasa inawezekana wanaume pia nao ni waongo, sababu nao wanaweza kumshawishi mtu.
Mwanamke ndo
Mwanamke na mwongo. Mbona sasa Adamu aliweza kumshawishi Eva kula tunda?
Mwanamke ndo kamshawishi Adamu, nani Eva ndo kamshawishi Adamu.
Kwa hiyo kumbe wanawake ni waongo kweli. Tangia mwanzo wanawake ni waongo.
Ndio.
Basi hebu waambie kwenye kamera pale waache uongo.
Wanawake acheni uongo.
Kati ya wanaume na wanawake, akina nani ni waongo sana?
Ni wanawake.
Wanawake ni waongo sana.
Eh.
Kumbe naona unajua wanawake ni waongo sana. Kwa nini wanawake ni waongo?
Wana mambo mengi.
Wanawake ni waongo.
Eh.
Okay, na ukiangalia kwenye bustani ya Edeni, lakini Adamu aliweza kumshawishi Eva kala tunda. Lakini inaonekana pia na wanaume nao ni waongo kidogo.
Ah, na wenyewe ni waongo. Mm.
Ndio maana Adamu aliweza kumshawishi Eva akala tunda pale bustani ya Edeni.
Eh.
Aha. Kwa hiyo wewe unawaambiaje wanaume ambao ni waongo?
My lord, I wonder.
Wabadilike.
Badilike.
Mm.
Na wanawake?
Na wanawake nao tubadilike.
Tuache uongo.
Tuache uongo.
Wanaume
Wanaume ni waongo sana. Na wanawake sio waongo.
sio waongo.
Sasa ukiangalia kwenye bustani ya Edeni pale, wanaume aliweza kumshawishi mwanamke kula tunda. Inaonekana wanaume ndio wana nguvu kubwa sana ya kumshawishi mwanamke. Kwa hiyo wanaume ni waongo sana.
Eh,
Kwa hiyo unawaambiaje wanaume ambao ni waongo waongo sana?
waache uongo.
Waache?
Uongo.
Basi waambie pale kwenye kamera wanaume wafanyaje?
Waache uongo.
Hivi kati ya wanaume na wanawake, kwa hiyo unavyojua, wakina ni waongo sana.
Wanawake.
Wanawake ni waongo sana.
Eh.
Lakini ukiangalia kwenye bustani ya Eden, Adam ndo aliweza kumshawishi Eva kula tunda. Kwa hiyo inamaanisha pia wanaume nao wana mbinu fulani hivi za uongo uongo.
Ah, sijajua.
Hawajajua kama kwa hiyo wanaume sio waongo kabisa.
Sidhani. Sidhani. Hapo baadhi.
Kwa hiyo baadhi hapo ni waongo waongo.
Eh.
Kwa hiyo lakini wewe unadhania kabisa wanawake ni waongo sana kuliko wanaume.
Eh.
Unawaambiaje wanawake ambao ni waongo?
Wabadilike.
Waache uongo.
Eh.
Hebu basi waambie kwenye kamera pale wanawake waache uongo. Ni hivi kati ya wanaume na wanawake, sema tu kweli, wakina nani ni waongo sana kati ya wanaume na wanawake?
Ah, wanawake ndo waongo.
Wanawake waongo sana, si ndio?
Eh.
Ukiangalia pia hata kwenye bustani ya Eden pale Adam alimshawishi Eva kula tunda. Maana pia na wanaume nao ni waongo kidogo wanaume.
Eh, wanaume nao ni waongo kidogo.
Kwa sababu kama wasingekuwa waongo Adam asingeweza kumshawishi Eva kula tunda, si ndio?
Eh, ndio.
Kwa hiyo unawaambiaje wanawake ambao ni waongo?
Ah, warekebi wajibadilishe bana.
Wabadilishe, waache uongo.
Eh. Eh.
Na wanaume ambao ni waongo?
Nao wawe hivyo hivyo wabadilike tu.
Lakini wanawake ndio wamezidi uongo, si ndio?
Wanawake, mi kwa upande wangu mimi ndo wanawake wamezidi uongo, wavulana hapana.
Wanawake kidogo tu sana.
Eh, ndio.
Okay, kati ya wanaume na wanawake wakina nani waongo sana? Kwa mtazamo wako.
Tunategemeana.
Inategemeana. Wote ni waongo. Sasa waliozidi uongo ni akina nani?
Wamezidi. Nahisi kama wanawake si tumezidi.
Wewe unajua mmezidi. Sasa kuna mtu aliniambia kwamba pale kwenye bustani ya Eden Adam alimdanganya Eva kala tunda. Maanake pia wanaume nao wana uongo uongo fulani hivi.
Wanao, lakini nimesema wanawake kama tumezidi.
Wanawake mmezidi.
Mm.
Lakini mwanaume ni muongo wa kwanza kwa sababu Yesu alimdanganya Eva kwenye bustani ya Eden.
Sawa, ni mwanaume wa kwanza, lakini sasa unajua mtu unaweza ukamfundisha kitu afu baadaye ukawa ni zaidi.
Kwa hiyo amefundishwa pia akawa ndo mwalimu sasa wa uongo. Kwa hiyo unawaambiaje wanawake wenzako?
Punguze uongo.
Punguze uongo. Uongo ni mbaya sana.
Ya, uongo ni mbaya.